Tunarudi katika nukta yetu, mashaka wangu. Mashia al-Ithna Ashariya, hawa ambao wanaongozwa na Jalala na wenzake, Mashia wanaoongozwa na Jalala na wenzake wanajuzisha mwanamume kuelewana na mwanamke, wakaona kwamba hiyo ni ndoa. Tumefahamiana hapo, na hapo inabidi tutahadhari sana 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 na Mashia. Shia anaweza kuelewana na binti yako au na dada yako au na mama yako au na shangazi yako na mama yako mkubwa au na mama yako mdogo, wakaelewana bila ya kuwepo walii wala shahidi kwamba wewe kuanzia leo ni mke wangu. Kivipi? Hivi na hivi, hivi na hivi. Wakakubaliana, wakaitana mume na mke, maisha yakaendelea, wakawaficha. Hilo Mashia wanajijuzisha. Kwa jitahadharini na Mashia wasije wakawaharibu dada zenu na mama zenu na wake zenu na watoto wenu, mabinti zenu nakusudia, wama ila dhalik, katika dada zetu. Kwa nini wanajuzisha kupatana, sio kufunga ndoa? Kwa mujibu wa maneno ya Al-Huli aliwasema kwamba la yushtaratu, na wala sio sharti, fi nikahi rashidati alwaliyu, sio sharti kumuoa mwanamke anayejitambua mwenye akili zake kuwepo walii. Wala yushtaratu shuhudu fi shay'in min al-ankiha, na wala hakuna sharti lolote katika ndoa yoyote. Katika ndoa yoyote hamna, hahitaji mashahidi. Walau taamara ala liktiman lam yabtul, hata kama mwanamke ataelewana na mwanamume ndoa haitobatilika. Kwa hiyo hata hawa ambao wanaishi wanapata shida, ambao wanaishi na vimada, ambao wanaishi na vimada wanapata shida. Bwana, sijafunga ndoa. Mwanamke anasema mimi sijafunga ndoa, na mwanamume sijafunga ndoa, namwambia mume wangu tufunge ndoa, na mwanamume namwambia huyu mwanamke tufunge ndoa. Wanaona uchungu kuona wanaishi bila kufunga ndoa. Wakikutana na Shia anawaambia haina shida, kubalianeni kwamba hii ni ndoa, tumeelewana. Lakini kinachouma ni ile kukubaliana kwamba wafiche. Unajikuta unaishi na binti yako, kumbe huyu binti ni mwanamume, ni mwanamke, ni mke wa mtu. Yeye anajiona ni mwanamke, wewe unamuona binti, kumbe yeye ashakuwa mwanamke. Lesh kaelewana na kidume fulani cha Shia, kinakuwa kinampeleka lodge nani, kinampeleka huko kwenye nyumba za kulala wageni, kinafanya mambo yake, binti anarudi, yeye anajiona hajafanya haramu, wakati kafanya haramu. Kuna tofauti gani ya zinaa na hii? Hii ni dalili ya ndugu zangu juu ya uharibifu, juu ya uovu wa dini ya Ushia. Na ndio maana Imamu na Shafi'i radhiyallahu anhu akatuambia kuhusiana na Mashia, akasema kwamba hum sharru usaba, kwamba Mashia ni pote potovu, ni pote ovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hakuna ndoa iliyokuwa sahihi mpaka awepo walii na mashahidi wawili. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kwamba ndoa inakusanya watu wanne: apatikane muoaji, muozeshaji na mashahidi wawili, lazima wapatikane. Lakini vile vile katika hadithi nyingine, lazima ndoa itangazwe, lazima ndoa itangazwe, watu wajue kwamba huyu ni mke wako na watu wajue kwamba huyu ni mume wake, lazima ijulikane hivyo. Na ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maelekezo ya masahaba wa Mtume sallam katika Muhajirin na Ansar na vile vile katika Ahlul Bait. Na ndio maana imepokelewa kwa Jaafar As-Sadiq alayhi salatu wassalam alipoulizwa, je, yafaa ndoa Bila ya kuwepo mashahidi? Akasema la, na wala haikuwahi kutokea katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu kuoa bila ya uwepo wa mashahidi. Haya ni mambo ambayo tumeyapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maswahaba muhajirina na ansar, na vile vile kwa ahlul bait. Wote wanatuambia hamna ndoa iliyokuwa sahihi mpaka ipatikane wali, muozeshaji na mashahidi wawili. Lazima watu wanne, na ndoa itangazwe. Mtume ametuambia tufiche uchumba, tutangaze nini ya ikhwa? Tutangaze ndoa lazima. Na ndio maana mathalan ukaamua kuoa watu wasijue katika mtaa wako, ukasema nataka nini kaoe Mbagala, kwa mfano mke wa pili. Kule ulikokwenda kuoa lazima pale ulikopanga watu wote wajue kwamba ustadhi hapa alipo kuna mwanamke. Yaani yale ambayo huwa tunasema kwamba je, mtu anaweza akaoa bila mke wake kujua? Tunasema ndio, unaweza ukaoa bila mke wako kujua. Unaweza ukaoa bila mke wako kujua au wake zako kujua, lakini pale unapokaa waone kwamba wewe umefunga ndoa, wajue kwamba huyu ni mke wako. Si umeelewa na masheikh wangu? Sio ile kujificha ficha, unaingia kama mwizi, unatoka kama vile mwizi, unakuwa huna tofauti na wale ambao wanakaa na vimada. Kwa hiyo hapa mashia wanahalalisha mtu kukaa na kimada. Tutahadhari na mashia wasije wakawachukua watoto wetu wakawaharibu. Ukawa unaishi na mtoto asoma sekondari, asoma nini asoma nini, kumbe ni mke wa mtu. Unajua hapa akamwambia, unaona, angalia alhuli, akamfanyia talbisi, akamfanyia talbisi. Kuna bwana mmoja alikuwa anasoma pale Bilali Muslim, ananiambia kwamba bwana mmoja alikuwa anasoma Bilali Muslim akahama, tukawa tunasoma naye sehemu moja hapa Bilali Muslim kipindi cha nyuma, wakati kuna hauza, wakati wanasoma masomo ya dini. Sasa kuna kijana mmoja au ustazi mwenzetu mmoja alikuwa anasoma pale, anasema kuna kijana mmoja akamrubuni binti, akamtongoza shekhe, akamtongoza, akamhalalishia vitu kama hivi, akamsomia maneno fulani, binti akadhani haya maneno yako kwenye Qur'ani au yako katika Sunna, akawa anaishi naye kwa mutaa huyo binti. Hapa Bilal Muslim hapa naona hapo, na huyo kijana yupo. Sasa haya ni matokeo ya haya aliyosema Al-Huli, ni matokeo ya haya aliyosema Al-Huli kwamba si sharti katika ndoa kuwepo wali wala kuwepo mashahidi. Ukishasema katika ndoa hakuna wali na wala hakuna mashahidi, ina maana khalas ndoa itapatikana kweli hapo mashahidi? Tukishasema kwamba mwanamume na mwanamke wafiche, ficheni isijulikane, ficheni. Sasa itajulikanaje yani kwamba huyu mwanamume huyu binti kaolewa au hajaolewa? Itafahamika kweli? Wewe unakaa mara unakuja kuona binti ameshabeba ujauzito. Umetoa wapi mwanangu? Hakwambii. Unaanza kulea mtoto kwa sababu ndio binti uko naye nyumbani. Yeye anaona yuko halali, yule yeye anaona yuko halali, wanaona mwanangu kwani anadhalilisha. Kwa tutahadhari na hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuoa bila ya walii wala mashahidi wawili. Na hii hadithi ya Imran ibn Husayn amepokea Imam Shafi'i wa Tabarani wa Daraqutni wa Al-Baihaqi. Anasema shekhe, wa hadha wa in kana munqati'a fa inna ahla al-ilm yaquluna bihi. Anasema hii hadithi hata kama itakuwa ni munqati', lakini maulama wanaisema, na kuna hadithi nyingi ambazo zipo, yani hata kama hii hadithi munqati', zipo hadithi nyingi ambazo zinabainisha kwamba ndoa haisihi mpaka uwepo walii na mashahidi wawili. Kama hadithi gani? Kama hadithi ya Abi Musa qala qala sallallahu alayhi wasallam la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa iliyokuwa sahihi mpaka apatikane wali. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hakim wa qala wa qad sahhat riwayatu fihi an azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam Aisha wa Zainab. Akasema Al-Hakim kwamba imesihi riwaya kutoka kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Aisha na Zainab binti Jahsh. Qala wa fil bab, anasema Al-Hakim, na katika huu mlango, an Ali annahu qala, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambao wao mashia wanamkubali kwa maneno lakini wanamkhalifu kwa vitendo. Anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adil, haisihi ndoa mpaka awepo wali na mashahidi wawili waadilifu. Pia Abdullah ibn Abbas, pia hadithi hii amepokea Abdullah ibn Abbas wa ghairuhuma na wengineo. Wasarada tamama 30 sahabia, akataja hadithi ambazo zimepokelewa takriban maswahaba 30 ambao hadithi hii inakuwa ni mutawatir, kwa sababu aqallu tawatir kama qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala, aqallu tawatir 10, uchache wa hadithi ambao ni mutawatir ni kupokea watu 10. Sasa hadithi hii wamepokea watu wangapi? 30. Tumefahamiana mashaikh, maswahaba 30 wametaja hadithi kwamba hakuna ndoa isipokuwa mpaka awepo wali na mashahidi wawili, lazima wapatikane hapo. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote yule, ankahati nafsaha, ataiozesha nafsi yake, yani mwanamke akajiozesha, akaelewana na mwanamme, nioe, mwanamme akamuoa, bighairi idhni waliha, akaolewa mwanamke bila ya idhni ya wali wake, fanikahuha batil, ndoa yake ni batili, la yajuz, haifai kabisa, haifai mwanamke kuolewa bila walii. Hadithi imepokea Imamu Shafi'i na Ahmad na Abu Daud na At-Tirmidhi na Ibn Majah na Abu Awana wa Ibn Hibban na Al-Hakim. Pia an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tunkahu almar'atu, la tunkihu almar'atu almar'ata, mwanamke hana mamlaka ya kumwozesha mwanamke mwenzake. La tunkihu almar'atu almar'ata, mwanamke hana mamlaka ya kumwozesha mwanamke mwenzake. Wala nafsaha, na wala mwanamke hana mamlaka ya kujiozesha yeye mwenyewe. Naam, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea, anasema la tunkihu almar'atu almar'ata, mwanamke hana mamlaka ya kumwozesha mwanamke mwenzake. Mwanamke hana mamlaka ya kumwozesha mwanamke mwenzake. Wala nafsaha, na wala mwanamke hana mamlaka ya kuiozesha nafsi yake. Na kwa maana yale ambao wanakubaliana haiwezekani swala hilo wala halifai. Yani mwanamke apange, bwana nioe, yani mwanamke anamwambia mwanamume nioe, haya nimekuoa, haipo hiyo, haipo hiyo. Au nimekuozesha nafsi yangu, mwanamume akasema nimeoa, hiyo haipo, hayo mamlaka hajapewa mwanamke. Haifai mwanamke kuiozesha nafsi yake wala kumuozesha mwenzake. Innama zaniyatu allati tunkihu nafsaha, mwanamke mzinifu, mwanamke changudoa ni yule anayeiozesha nafsi yake. Ama mwanamke ambaye ni karima, anayejiheshimu, anaozeshwa na msimamizi wake, walii wake, baba yake mzazi kama hayupo, babu yake kama hayupo, kaka yake, babake mkubwa, babake mdogo, au mwakilishi wa hao ambao wametajwa, au wale ambao ni maasaba, yule ambaye amehusiwa. Kwa mfano mtu mathala kabla ya kufa akakwambia hivi, au kabla ya kusafiri, au kabla ya kufa akasema, nakuhusia, simamia familia yangu na mabinti zangu, wakifikia umri wa kuolewa wakapatikana mchumba, waozeshe.
Ili inaitwa al-iswa, umehusiwa kusimamia familia ya mtu fulani.